Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kesi ambayo inaendelea ni kesi ambayo inamuhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, na kesi hii imesogezwa mbele kidogo, lakini siku ya leo Lissu alikuwa akiwasilisha hoja zake nzito kweli kweli kuhusiana na kukamatwa kwake, lakini pia kuhusiana na kukamatwa kwake kimakosa na mambo mbalimbali ambayo ameyafanya waendesha mashtaka katika upande wa serikali ambao amekiuka kanuni. Lissu leo amefunguka maneno mengi kweli kweli, na mwisho wa siku akaiomba Mahakama Kuu iweze kumwachia huru kwa sababu hana kosa lolote. Na kutokana na hoja ambazo Lissu ameziweka mezani, Mahakama Kuu imesikiliza kwa uzuri kabisa na imekosa majibu, kwa sababu hoja ambazo ameziweka Lissu mezani ni hoja nzito. Lakini Mahakama Kuu wameamua nini? Utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Mahakama Kuu wameamua uamuzi wao watautoa rasmi kabisa mnamo tarehe 15 siku ya Jumatatu, ndipo watatoa uamuzi wao kuhusiana na hii kesi ya Lissu, kama watamwachia huru kama ambavyo Lissu yeye mwenyewe ameomba ama la, tutaweza kufahamu, lakini siku ya Jumatatu ndio mbivu na mbichi zitajulikana huko. Kwa hivyo kwa wale wote ambao wanafuatilia kwa ukaribu kabisa kesi ya Tundu Antipas Lissu, watambue kwamba kuna uwezekano mkubwa siku ya Jumatatu mbivu na mbichi zikajulikana. Mtazamaji Bongo Super Media, hapa tupo katika mwezi wa kampeni na ni mwezi ambao unaelekea uchaguzi, kwa sababu mwezi Oktoba tarehe 29 ni uchaguzi mkuu unafanyika. Hivyo pengine kesi hii kwa sasa inaenda haraka haraka ili mambo mengine yaendelee ya uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa unavyotazama hii kesi inapoelekea, Lissu anaweza akatoka, kwa maana yake akaachiwa huru kama yeye mwenyewe alivyoomba kutokana na kuweka ushahidi wake, ama la, taendelea kusalia ndani siku ya Jumatatu. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia hakimu